Nikamwambia hivyo.
Alafu
Sasa mimi nimejaribu kumwomba msamaha, hataki kabisa, maana ananiambia si ningefaa kumwambia vile, na ndio maana nikapiga simu nimwombe msamaha mbele ya Wakenya wote ili ajue kweli si kumaanisha niliongea tu, nilikosea.
Eti kama hutaki kushika simu yangu, mimi pia nitafanya kile unafanya. Na wakati huo ulikuwa unafikiria anafanya nini?
Mi nilifikiria tu pengine ana mambo yake, ndo maana ashiki simu.
Mambo yake kama nini? Labda alikuwa anachoma makaa ama nini?
Nilifikiria pengine ako na mwanamke.
Oh, ulifikiria labda kuna mwanamke. Sasa wakati
Acheni kunicheka kweli,
imeleta shida sana kwa ndoa yenu, eh?
imeleta shida sana, maana hata tukipatana tunaongea, lakini hiyo kitu ananiambia juu atafanyaje mtoke kwa roho yake.
Oh, anakuambia utoke kwa nyumba yake.
Hapana, anasema hiyo neno nilimwambia ajui atafanyaje mtoke kwa roho yake.
Okay, lakini bado mnaishi pamoja.
Akuji kwa nyumba,
Ah, alienda wapi?
anakaanga kwa gari, huwa anaenda tu kumuona pale kwa kampuni yao.
Analala kwa gari. Arudi nyumbani.
Akuji nyumbani,
Na anaoga wapi ama aogi?
anaoga huko kazini kwa siku na maji, anafanya pale Shireji the Princess.
Na nguo anabadilisha wapi?
Anavuliwa dobi, hata amenionyesha kwa dobi mahali ameweka nguo zake.
Oh,